Basi inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno la ibada ya leo. Mwenye uweza, mwenye mamlaka ni wewe peke yako, uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru ikasimama. Ninakuhimidi na kutukuza Baba yangu kwa ajili ya siku njema ya leo uliyoifanya na kuijua, ee Mfalme. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Damu yako iliyomwagika pale msalabani ikamtakase, ikamuoshe, e Bwana. Maana Yesu Kristo ulichoma mkuki, katoka damu na maji, damu kwa niaba ya ukombozi, maji kwa niaba ya utakaso. Baba, mtu huyu tuletapo leo, mtakase, msafishe, mweke kuwa safi, e Mfalme mkuu, kwa maana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nimeomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, ulinzi wa kweli. Ulinzi wa kweli.
Wa
Mwambie mwenzako ulinzi wa kweli.
ulinzi wa kweli.
Ulinzi wa kweli unatoka kwa Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Ulinzi wa kweli unatoka kwa Mungu peke yake.
Ndio.
Wanadamu wanaweza kukupa ulinzi lakini wakakugeuka pia. Haleluya.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukupa ulinzi lakini wakakugeuka pia.
Ndio.
Wewe andika somo letu ni ulinzi, alafu nianze kukupa maelezo. Wanadamu leo utaona wanajenga nyumba, wanaweka fensi, wanatafuta ulinzi, wengine wanaweka mbwa, wengine wanaweka shoti ya umeme, wengine wanaweka geti zuri. Lengo ni ulinzi. Wengine wanakuwa na silaha, wengine utaona na rungu, wengine utaona na bunduki, wengine utaona na panga. Yaani kila mmoja anajua namna ya kujilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ulinzi wa kweli unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu ndiye aliyetulinda. Biblia inasema kwamba Bwana asipolinda mji, walindao wakesha bure. Maanake Mungu mwenyewe ndiye anakulindia mji wako, Mungu mwenyewe ndiye anakulindia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Wewe ambaye unahitaji ulinzi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Tanzia hapo Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe wakati wa mwisho tunahitaji sana ulinzi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye mlinzi wetu. Ani sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Ani kuna Mungu na kuna nguvu za Mungu. Kwa Mungu ameachilia nguvu zake zikulinde. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu ameachilia nguvu zake zikulinde, wewe mwenyewe binafsi lazima uwe na imani.
Amen.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani yako lazima iamini kwamba Mungu ndiye anayenilinda, Mungu ndiye anayenisaidia, Mungu ndiye anayenivusha, Mungu ndiye anayenifikisha pale ninapostahili kufika. Haleluya.
Amen.
Utaona watu wengi hao viongozi wakubwa
Ndio.
walinzi wao wa karibu ndio waliwasaliti.
Yes.
Hello.
Amen.
Ndio walifanyika kuwaangamiza. Ulinzi. Ulinzi. Leo utaona yule rais wa Korea kule ana ulinzi mkubwa. Utamwona waziri wa India ana ulinzi mkubwa. Wewe ulinzi wako unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen. Ndio.
Ulinzi wetu sisi tunatoka kwa Mungu wa Eliya, tunalindwa na moto.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Tunalindwa na nini?
Moto.
Na moto.
Amen.
Tasoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 3. Yoeli 2 mstari wa 3. Yoeli 2 mstari wa 3. Moto unakula mbele yao, nyuma yao miali ya moto inateketeza. Kumbe unatambua, yaani yoyote atakayesogea mbele yako, moto lazima umlambe.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio.
Haijalishi wamejipanga, haijalishi wamejiweka tayari, lakini kwa sababu moto upo kwa ajili ya maisha yetu, moto upo kwa ajili ya uhai wetu, moto upo, mbele upo, nyuma upo.
Amen. Ndio.
Pokea uwezo wa kulindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la
Moto wa Mungu aliyokulinda kwa jina la Yesu. Moto unakuwa mbele yetu. Huo moto wa Mungu kayale yale matatizo yanayokutangulia. Huo moto wa Mungu kayale yale ile mikosi inayokutangulia kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani kuna mtu unaweza ukawa upo safi, hauna tatizo lolote, unachukua biashara yako, unapokwenda mikosi inakutangulia.
Ndio.
Yaani badala baraka zikutangulie, mikosi ndio inakutangulia. Leo ninasema ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ninasema ni mwisho kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu kutangulie, ukalambe hiyo mikosi, ukalambe hiyo mabalaa, ikalambe mikosi yote ya mapepo na majini na wachawi. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wale wanaokufuatia miali ya moto ikawateketeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimejifunza vitu vingi sana wakati nawaombea watu.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza maswali, Mungu, ni kwa nini watu wengi wanaumwa viuno hapa? Nikabidi nifunge na kuomba na kumuuliza Mungu. Mungu Eliya ni mwaminifu, akanijibu. Akaniambia watu wengi sana matatizo yao yamefungiwa migongoni, kwamba kila wanapokwenda matatizo yanawafuata. Yaani badala mazuri ya kufuate, unafuatwa na mikosi, unafuatwa na maneno, unafuatwa na mabaraa, unafuatwa na mapepo, unafuatwa na magonjwa. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akaniambia, ndio maana kati ya mapigo mengi ni viboko 39 Kristo Yesu amepigwa mgongoni pale.
Amen.
Ile damu ile iliyotoka kwenye mgongo wa Yesu Kristo, siku leo hiyo damu ikusafishe, ikuponye mgongo wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unajua Mungu ni mwaminifu. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Ikiwa kama alitenda kwa wana wa Israeli, huwa nikisoma kitabu cha Kutoka sura 14, hadi waga nafurahi mwenyewe. Ukisoma kuanzia kwenye mstari wa 13. Haleluya! Haleluya! Waisraeli waliotoka nyuma wakamwona Farao anakuja, wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, amekuwa makaburi Misri, umetuleta huku tuje kufa? Hapo nimeanzia mstari wa 10. Lakini Musa akamwambia, nyamazeni, simameni.
Amen.
Hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Yaani hivi ni kuondoa mara moja tu, tatizo lako linaondoka. Unaondoa mara moja tu, matatizo yako yanaondoka. Haleluya!
Amen.
Nilijifunza kitu hapo
Ndio.
kwamba ni kwa nini kila siku tatizo likuishi. Ni sehemu moja tu ambayo Yesu alimwambia mtu alikuwa ni kipofu, akamuuliza unaona nini? Naona watu kama miti wanazunguka. Yesu ndo akaweka mkono mara mbili pale, yule mtu akaona. Lakini sehemu zingine ni mara moja tu. Pokea upako kupona mara moja tu.
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Unaona Musa anaambia nyamazeni, oh, Misri mnaoona hamtaona tena. Musa akaendelea mbele, akamlilia Bwana. Bwana akamwambia una nini? Nina fimbo.
Ndio.
Endelea mbele, nyosha.
Amen.
Musa amenyosha, bali imeachia njia. Wakati wanakwenda, Biblia inaniambia malaika wa Bwana akatoka mbele jeshi la Israeli akarudi nyuma, lakini kabla kutoka Bwana akalichungulia jeshi la Waisraeli. Acha maadui zako wakufuate, acha hizo shida zikufuate. Nasema siku Bwana akija kuwachungulia watajuta. Haleluya! Sio kana kwamba Mungu aoni hayo maneno wanaokuambia, sio kana kwamba Mungu aoni hayo matatizo yanayokufuata. Mimi nasema hivi, kila kitu ana kina mwisho wake.
Amen.
Kila kitu huwa kina ukomo.
Ndio.
Ambaye ana mwisho ni Kristo Yesu peke yake,
Amen.
ambaye ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye anaishi milele iliyopita na milele ijayo, anaendelea kuishi.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri, Bwana akatoka nyuma yao, akaenda akatoa magurudumu yao. Wamisri wakasema wakimbie, maana Bwana anawapigania.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hapo baadaye hawa wanaishilisia hao wamejaa vizuri kwenye 18, 8 pale. Walipojaa vizuri pale, Bwana akamwambia nyosha fimbo sasa.
Amen.
Aliponyosha ile fimbo, maji akarudi kwa kasi. Waebrania wanasema Baal Perazimu, hadi wakafunikiwa kwa mafuriko makuu ya Baal Perazimu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno Kiebrania Baal Perazimu manake ni mafuriko makuu. Utaona kabisa kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17, na Wafilisti waliposikia Daudi ametiwa mafuta ya mfalme, Wafilisti wote wakapanda kwenda kumtafuta Daudi. Lakini Daudi alipopata habari akashuka ngomeni kwenda kuuliza kwa Bwana. Bwana akamwambia kwea, hakika nitawatia mikononi mwako. Daudi alipokwea akawapiga kwa mapigo makuu ya Baal Perazimu, na mahali pale pakaitwa Baal Perazimu, yaani mafuriko makuu.
Ndio.
Mungu akawafunikia maadui zako kwa kipigo, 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 kipigo. Mungu akawafunikia kwa jina la Yesu Kristo. Kama wao walijua kila siku utakuwa ni mtu wa mikosi, hiyo mikosi ikawarudie wao kwa jina la Yesu Kristo. Kama walikuwa wameshazoea kila siku wanakuuliza umeamkaje wakati usiku umekutesa, kila siku wanakuuliza unaendeleaje wakati umekufunga, nasema hivi, aliyekuchimbia shimo akadumbukia mwenyewe, aliyekutegea wavu kamnasa mwenyewe. Mabaya yao juu yao ndio vichwa vyao kwa jina la Yesu. Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasimama upande wako, akawa msaada wako, akakutetee, akakuchukue mikononi mwake, akakuweka unapostahili kuwekwa kwa jina la Yesu. Mungu akalinde ndugu zako, Mungu akalinde maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akalinde uzima wako. Wamesema tunamngojea huyu mtu uzeeni, tutamngojea mtu huyu atakapoishiwa, tutamngojea mtu huyu atakapokwenda kule. Nasema hivi, wewe ambao umepanga kwenda kufanikiwa, nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana li hai tena linaishi leo. Neno la Mungu Eliya anayejibu kwa moto, moto ukakutangulie, na wale watakaokufuatia moto ukawalambe kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe baraka za rohoni na baraka za mwilini kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mwambie mwenzako usiogope, tuliye naye ni mkuu kuliko wao.
Usiogope. Yule anaye mkuu kuliko wao. Yes.
Kwa kuwa Mungu yeye ndiye yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye anayetulinda. Nasema siku ya leo Mungu akujengee ukuta wa moto. Haleluya. Nasoma kitabu cha Zekaria
Yes.
sura ya pili. Zekaria sura ya pili nitaanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 8.
Amen.
Ukuta wa moto. Haleluya.
Amen.
Mungu akae ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako kule mashuleni, Mungu akae ukuta wa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakiwatupia mikosi ikawarudia wao kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako Mungu akae ukuta wa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani mwake. Yaani Mungu akae utukufu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Utukufu wa Mungu ukaje juu yako, ukaje kwenye kazi zako, kwenye maono yako, kwenye huduma zako, hadi kwenye kila kitu unachokigusa cha haki, Mungu akakikuze, akakiongeze kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana. Haya, Sayuni, jiponye wewe ukae peke yako, wewe ukae pamoja na binti Babeli. Mstari wa 8. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka. Kumbe maisha yako yalikuwa yametekwa. Hii siku ya leo, yote aliyekuwa amekuteka, achie maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa mkono malaika mwenye nguvu aliyemtoa Petro gerezani, hilo gereza alikuwa limekufunga, hii siku ya leo nitakuachia kwa jina la Yesu. Minyororo ikakatika kwa jina la Yesu. Hata lango la chuma likafunguke lenyewe kwa jina la Yesu. Haijalishi wamejipanga, haijalishi wamejipanga, na hizo sisi zao, na hiyo mikoba yao, na hiyo mabaya yao. Nasema hivi, hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako wala itakayofanikiwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu aliziumba mbingu na nchi, akawe baba kwako, akawe mtetezi kwako, na kwa kweli ni mwenye nguvu, na kwa kweli ni mwenye uweza, akakufunike kwa damu yenye uweza, chini ya mbawa zake akakutunze hapo, ukapate kimbilio. Haleluya!
Amen.
Mungu anatafuta utukufu kwenye shida ulionayo.
Ndio.
Mungu anatafuta utukufu kwa hao maadui zako.
Yes.
Mwambie wenzako usiogope.
Usiogope.
Mwambie tena hajakusikia.
Usiogope.
Mwangalie usoni hapo, mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie hajakusikia.
Usiogope.
Mwangalie usoni hivi, mwambie usiogope.
Usiogope.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Kwa nini aigusa mboni ya jicho lake? Macho ya Bwana ni kama miali ya moto. Yaani Mungu ambaye akitazama milima inatetemeka, aitazama nchi inayeyuka. Wachawi ni nini mbele zake? Majini ni nini mbele zake? Au magonjwa nini mbele zake? Mungu aliziumba mbingu na nchi, akawatazame maadui zako usiku wa leo kwa jicho la ghadhabu, kwa jicho la hasira. Maana macho ya Bwana ni kama miali ya moto, akawatazame au watesi yako yote akatazame kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Isaya 43 mstari wa 7. Hili neno tamu leo ise. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Muda nao unakimbia, neno tamu. 43:7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyomuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Ana umeitwa kwa jina la Mungu, umeumbwa kwa jina la Mungu, umeitwa kwa jina la Mungu. Haleluya!
Amen.
Wewe ni mali ya Mungu,
Amina.
wewe ni mali ya Mungu. Ndio maana hata alipokupoteza Yesu Kristo akaja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Leo mtu akikwambia umepotea, mwambie ni vizuri, Yesu alikuja kwa ajili yangu.
Amen.
Tumeshapatikana.
Ndio.
Mimi wakati nimetoka kwenye dini ile ya Kiislamu, ndugu zangu walisema umepotea, umekwenda kwenye dini ya makafiri. Kwa kila siku nilikuwa nikienda kwao, wakaniambia umepotea. Nikamwambia jamani, Central pale kituo cha kati, mwende mkatoe taarifa, mwende Radio Free mkasema kwamba tumepoteza ndugu yetu. Hii habari ya kila siku mnaniambia nimepotea, nimepotea. Yesu alikuja kwa watu waliopotea. Halo.
Amen.
Baadaye wakaniambia umerogwa wewe. Nikasema ule uchawi ni mzuri ulioniroga. Halo. Halo.
Amina.
Wewe mtu gani wewe? Unaacha. Nikasema ngoja niingie kwanza maombi nimuulize Mungu, hivi kwa nini nikienda kwa ndugu wananiambia kwamba nimepotea? Nikamwambia Mungu, labda mimi ndo na makosa au na makosa. Nikapiga goti, nikasugua goti, nikaomba, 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 nikawa na kesha. Mungu akaniambia acha kwenda kuomba ugali kwao, acha kwenda kuomba msaada kwao. Nilikaa miaka 7. Halo.
Amen.
Miaka mingapi?
Sawa.
Miaka 7.
Ndio.
Harusi 2014 kwenye harusi yangu ukumbini, ndio ndugu narudi kupi. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Alikwenda kuhitimisha. Ndugu upande wa baba na upande wa mama wananiambia kuanzia wewe leo utakuwa mwenyekiti wetu. Kuna kipindi Mungu anakuweka kwenye mazingira magumu, anakutenga na ndugu zako, maana wewe sio wa kwako, maana wewe sio wa kwao, yaani wewe mwenyewe sio wa wewe, yaani wewe mwenyewe ni wa Mungu.
Ndio.
Umeelewa? Mungu anakutenga, akija kutenga kama Yusufu alivyomtenga, kama Daudi alivyomtenga. Halo, hapo baadaye kuja kutokeza kwao, unakuwa ni wa thamani kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mpaka leo kwenye familia naongeaga neno moja tu. Neno moja tu. Wakitafuta majibu wakikosa, pigie simu, wananiita mtu wa Mungu, wananiita jina lililozaliwa. Halo, mtu ambaye alikuwa ananiambia nimepotea, aisee, nilipotelea kusudi ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Ndani ya Yesu.
Amina.
Ndani ya Yesu.
Amen.
Halo, nilipotelea kuzuri.
Amina. Ndio.
Mimi leo ninakwambia wazi, usione ndugu wanakutenga. Unajua kuna watu ni makafara ya familia nyingi. Halo?
Amen.
Yaani kuna mtu lazima utolewe kafara ya familia ili familia yako ipone. Yaani ili familia yako ipone lazima uwe kafara. Kama Yesu alivyokuwa kafara ya Mungu. Yesu alichinjwa kuisaidia dunia nzima, kutuokoa. Amina. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee.
Ambaye ni msaada wa familia, kuna kipindi nafika familia inamtenga, familia inamdharau, hata akiongea neno zuri anaonekana anapiga kelele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halo, halo.
Amen. Amina.
Ndio maana mimi siku moja nikakushauri hivi, tafuta vitu viwili, mtafute Mungu, alafu tafute na pesa.
Yes.
Acha kuhangaika na ndugu.
Ndio.
Ukihangaika na ndugu watakusumbua, ndugu lawama. Ila ukitafuta pesa, kwa sababu Mungu unaye. Mungu anakuambia pesa ni jawabu la mambo yote. Alafu mwenye pesa hataongei.
Ndio.
Pesa ni ulinzi, unajua hivyo? Yaani pesa ni ulinzi. Yaani mwenye pesa kwa ushangaa unasikia fedha kidogo. Hata kinyosho unasikia, msikizeni mkuu, wewe tulia kwanza. Pesa. Nini? Pesa. Mwingine akasema ni sabuni ya roho. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Yaani pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa ukiwa na Mungu, Mungu anakupa pesa. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na wewe ni wa Bwana. Umeumbwa kwa ajili ya nafsi yake, umeitwa kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ndio mrithi wa vile vitu.
Amen.
Hiyo fedha na dhahabu ni mali ya Bwana ni Hagai 2 mstari wa 8, kama unaandika itakusaidia. Na Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanyika maskini kwa ajili yetu sisi. Haleluya.
Amen.
Ili kwa umaskini wake sisi tuweze kuwa matajiri.
Ndio.
Yaani wewe ukishakuwa na pesa, tatizo likiondoka, wanakwambia fulani ndo alitusaidia.
Ndio.
Fulani ndo alifanyaje?
Alitusaidia.
Alitusaidia. Sasa una hela, ukimpigia mtu simu anajua unamsumbua.
Ndio.
Hata kama unataka kumsalimia, anajua unamsumbua, unataka umpe msalaba, msemo wa watu, utakaoelewa. Kumbe una nia nzuri. Unaweza kuwa na taarifa nzuri za furaha, ukimpigia simu unasikia nimebonyeza tu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mungu aliyewape na watu wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wape hela watu wako. Hao wote waliohudhuria mkutano huu, Mungu Eliya, fungua malango ya pesa. Kabla mwaka huu kuisha, watu wao wakamiliki pesa, wakamiliki pesa, wakamiliki madola, wakamiliki madola kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ambao unaamini, weka mkono wako wa kushoto hapa kwenye paji la uso, maana Biblia inasema utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Mungu akakupe heshima kwenye familia, Mungu akakupe heshima kwenye nchi, Mungu akakupe heshima kwenye taifa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupe heshima kazini kwako, Mungu akakupe fedha, fedha, fedha. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Milango ikafunguke kuanzia leo, fursa zikaje kuanzia leo, miradi ikaonekane kuanzia leo, hadi ukafanya kazi kidogo ukapata pesa nyingi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Miradi yako sasa ikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina langu niliyomuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Mungu kwa kweli muumbaji akakuumbie maisha sasa kwa jina la Yesu, akakuumbie mazuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 16 unaandika. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona wale wanaopigana nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye ndugu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitawasaidia, asema Bwana na Mwokozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kutulia. Mungu akakufanya kuwa chombo sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lile kusudi la Mungu ambalo lilikuleta duniani, nasema likatimia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lile kusudi ambalo lilifanya ukapita kwenye Mbingu likatimia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lile kusudi maalumu, ile misheni maalumu uliotoka mbinguni ukapita kwenye tumbo la mama yako, ukapita kwenye ile familia, lile kusudi la Mungu likafunuliwa kwa jina la Yesu, likaonekane kwa jina la Yesu. Haijalishi wamejipanga kulizuia kama majusi, kama Herode, kama Farao, nasema ile kusudi maalumu likaanza kufanya kazi kuanzia siku ya leo, ukamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akawe msaada kwako. Wewe ambaye unahitaji nguvu ya fedha, Mungu akakupe nguvu ukapate fedha kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji amani, Mungu akakupe amani. Wewe ambaye unahitaji mali, Mungu akakupe mali kwa jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kujenga nyumba nzuri. Wewe ambaye unahitaji nyumba nzuri, Mungu akakupe nyumba nzuri. Wewe ambaye unahitaji kufika sehemu fulani, unasema kabisa, mimi nikipata kitu fulani nitamtumikia Mungu katika roho na kweli. Mimi nikipata fedha nitafanya kitu hiki. Hii siku ya leo nasema mbingu zikatikisike. Nasema hivi, kiti cha Mungu kisikalike. Hii siku ya leo Mungu akatikise mkono wake, baraka zikakudondokee. Haleluya! Haleluya! Baraka zako kwa kuwa zinatoka juu, mbingu zikatikisike hivi, mbingu zikatikisike hivi, mbingu zikatikisike hivi, baraka zikanyeshe, mvua za baraka zikanyeshe kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, fursa ukazione sasa kuanzia leo. Yale ambayo yalikuwa yamefichwa na mashetani, yale ambayo yalikuwa yamefichwa na mashetani, wale watu ambao walikuwa wamekusudiwa kuja kwenye maisha yako, mashetani yakawaficha wale, yakakuficha na wewe. Umekuwa ukibishana nao, unabishana na baraka zako. Hii siku ya leo Mungu aliyeumba mbingu na nchi anyoshe mkono wake, anyoshe mikono yake, atikise, atikise, baraka zikudondokee, baraka zije juu yako. Mungu akubariki. Yeye aliyesema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mungu akupe uwezo wa kumiliki mjini, Mungu akupe uwezo wa kumiliki mashambani. Hadi utakapolima mazao yaonekane, utakapofanya biashara faida ipatikane. Haijalishi wamejipanga wakasema tuone kama litatimia. Nasema kwa neno hili, nimesimama mbele ya kiti cha rehema hapa. Mungu wa rehema akakutangulie, akakusaidie, akakutetee. Hii siku ya leo Mungu ambaye anainua nyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka nchani, akakukumbuke sasa, akalikumbuke lile kusudi aliloweka kwenye maisha yako. Haleluya! Kuna watu ambao wazazi wenu walifukuzwa kazi. Kuna watu ambao wazazi wenu maisha yao yaliharibiwa, mpaka wengine ndoa watu wakaachana, hadi mpaka wengine mzazi mmoja akafa, ili usisome, ili usifanikiwe. Lakini nasema hii siku ya leo, kusudi la Mungu wa Eliya, kusudi la Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kusudi la Yesu Kristo likatimie, kwa maana alizuilike. Baba wa mbingu na nchi, ukasimame kwa ajili ya mtu huyo, ukasimame kwa ajili ya afya yake, ukasimame kwa ajili ya kazi ya mikono yake. Baba amelia sana, amehuzunika sana, amepata aibu sana. Hii siku ya leo, e Mungu ukaje, Mungu wa Eliya, uende kwenye maisha yake, nenda nyumbani kwake. Baba, utoke kwenye kiti chako, uende nyumbani kwa huyo. E Baba wa mbingu na nchi, ukamtembelee mtu huyo, ukamsaidie mtu huyo, ukamsaidie mtu huyo, ukamvushe mtu huyo. Wewe Mungu ambaye mtu huyo anatamani kukutumikia lakini hawezi kwa sababu ya magumu yaliyomzunguka, kwa sababu ya mikosi na mabalaa, kwa sababu ya vinywa vya watu. Nasema hii siku ya leo, hii siku ya leo, wewe Mungu ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru ikasimama, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu, ni nani aliye kama wewe? Bali tazama uso wako ikaachia njia. Baba mwaminifu, mateso yakaachia njia, mikosi ikaachia njia, mabalaa yakaachia njia, magonjwa yakaachia njia, mtu akavuke salama, akavuke salama, akavuke salama. Mfikishe mtu huyo mahali pake pa choo, mfikishe mtu huyo kwenye raha yake ya milele. Baba, hata lini atadharauliwa? Hata lini atatukanwa? Hata lini atanyosha vidole vya aibu? Baba, imetosha, imetosha. Mungu Eliya, simama sasa. Wewe mtetezi wa kweli, simama sasa. Hii siku leo ukajitukuze kwenye maisha ya mtu huyo, ukambadilishie historia tena, asiitwe maskini, asiitwe ombaomba, bali aitwe mtoaji, bali aitwe tajiri. Yesu Kristo, mtu Asiitwe mgonjwa, aitwe mwenye afya, aitwe mzima. Maana Biblia inasema hakuna mwenyeji atakayesema ni mgonjwa, na kwa kupigwa kwako Yesu Kristo sisi tumepona. Mtu huyo Baba, biashara yake, afya yake, familia yake ikapone, uponyaji wa kweli wa rohoni na wa mwilini, kwenye biashara, kwenye ajira. Anahitaji ajira akapate ajira, anahitaji mtaji akapate mtaji. Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo uliye chanzo cha kila kitu. Baba, Baba, Baba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, ulisema neno ikawa, uliamuru ikasimama. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu. Ninasema kinyume na nguvu zote za giza, nguvu zote za kichawi, falme zote zilizomzuia mtu huyo, falme zote zinazomzuia mtu huyo kwamba asivuke, kwa jina la Yesu Kristo. Enye mashetani, enye mashetani, enye mashetani, kitengo cha Habakuka, wasosoristo wote ninawakamata kwa jina la Yesu Kristo, kwa fimbo ya chuma ninawaponda kwa jina la Yesu. Piga chia maisha ya mtu huyo, piga achia maono yake, piga achia karama zake za uponyaji, achia karama za kufundisha, achia vipawa, achia utajiri na heshima, achia maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe magonjwa ni nini? Achia njama la moja kwa damu yenye uwezo na mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwa maadui zako, maana imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya Mwana-Kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha watakufa. Simama, simama uombe, simama uombe. Ulimwengu wa roho umechafuka. Kuna mashetani wamesimama ili kukuzuia usifike unapostahili kufika. Wakaapa, wakaweka kiapo, wakaweka nadhiri, kama jinsi walivyoweka ile nadhiri kwa Paulo. Wakasema hivi, tutajitesa kwa hatutakula chochote wala kunywa mpaka tutakapomuua Paulo. Nasema hivi, hii siku ya leo Mungu wa Eliya akasikilizia kishindo kwenye magereza yao, kwenye mapango yao, kwenye miamba yao. Hiyo minyororo itakatike, kata kabisa mnyororo, hiyo minyororo ya madeni, nikitoka deni hili naingia deni hili. Hii siku ya leo kata kabisa hiyo minyororo ya kuzimu, hiyo minyororo ya mauti, kata kabisa kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakataa mikosi, ninakataa mabalaa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa, mimi sio wa mwisho, mimi ni wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaachilia uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wamejipanga, haijalishi wana nguvu, nasema hivi, walioko upande wetu ana nguvu tena na uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za kichawi, falme za kichawi, ninaziharibu leo kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani, ushetani mwenu, enyi wachawi na uchawi wenu, Bwana anawakemea siku ya leo. Mungu aliyewaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyewasambaratishe kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya. Angamiza, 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 angamiza kabisa, angamiza kabisa, angamiza kabisa. Hao mashetani waangamize wote, hao mashetani, hao mashetani waangamize kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, waangamize kabisa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kabisa hizo falme za kijini, hizo falme za giza, walioshika mali zako, walioshika pesa zako, walioshika mazuri yako, kuna mema yako yamezuiliwa sehemu, kama jinsi Danieli alivyoomba, wakuu anga la Uajemi wakazuia majibu yake. Hii siku ya leo Mungu zikakutetee, Mungu zikakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kuna roho ya mauti imejiweka hapo ili kukuzuia kwa njia ya magonjwa. Wewe ukipata pesa ni hospitalini. Nasema siku ya leo ninaharibu falme zao, mamlaka zao, kazi zao, kila kitu chao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaharibu hizo nguvu za kichawi zilizokushika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo mikosi na mabaraa kwenye maisha yako ninang'oa. Tupa kwenye tena moto, napanda heshima, napanda utajiri, napanda kibali. Haijalishi wamesema kwamba ufiki mbali.
Haijalishi walisema, Biblia inasema waseme neno na walitasimama. Futa kabisa futa kabisa maneno yao, futa kabisa mikosi yao, futa kabisa, futa kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kabisa, ninafuta kabisa, ninafuta kabisa, futa kwa jina la Yesu Kristo. Hao mashetani wanaokusubiria ukifanikiwa walete mikosi, kama jinsi Wafilisti waliposikia Daudi ametiwa mafuta wakapanda kwenda kumtafuta, wakajieneza kila mahali. Nasema hivi, hao matatizo yanayoletwa kwako hii siku ya leo ninayaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za magonjwa, roho zote za madeni ninaziharibu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya tena hii siku ya leo, ukapate nguvu mpya tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo ninaachilia uwezo wa kipekee kwenye maisha yako, nguvu ya kufika unavyostahili kufika, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tasoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12. Yeremia 1 mstari wa 12.
Ndio.
Yeremia 1 mstari wa 12.
Yes.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu akayatimize haya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akayatimize haya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akayatimize haya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama jinsi nilivyovaa hii rangi hii siku ya leo, mbingu zikasema, mbingu zikajifunue, baraka zako zikanyeshe.
Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 68 mstari wa 9. 68:9 Zaburi. Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. Wewe ndiye mtaji wako, maisha yako, masomo yako, unaona kabisa yanakwenda mwisho. Mungu akakutia nguvu mpya tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akakutia nguvu mpya tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Akakunyeshea mvua ya neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Ee Mungu Eliya, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea Bwana.
Narukia mstari wa 19 na 20. Na imiliyo Bwana siku kwa siku tuchukulia mizigo yetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zinageuka Bwana. Ukatoke mautini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasoma Yeremia 51 kuanzia mstari wa 20. Yeremia kijana ambaye alianza huduma na miaka 20.
Ndio.
Alianza huduma ni kijana mdogo sana, lakini majukumu yake yalikuwa ni makubwa sana, na alifanya kazi ya Mungu vizuri tu. Sasa na miaka 40 ndio kufanya kazi ya Mungu. Na mzidi Yeremia miaka mara mbili. Fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Wewe yu rungu langu na silaha zangu za vita. Ani Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Ani Mungu akitaka kwenda vitani, anamchukua Yeremia ndo anaenda naye.
Ndio. Ndio.
Akifika kule kwa kweli Yeremia ni rungu, anawaponda wachawi, anawaponda majini, anawaponda mapepo, anawaponda mashetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita.
Ndio.
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Ani falme za kichawi, falme za kijini, falme za kipepo, falme za mashetani.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana Waefeso na sura ya Efeso 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Ndio maana Mungu anaitwa ni Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi, na wewe pia ni mwanajeshi.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya, mwana wa mfalme.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na Na kwa wewe nitavunja vunja farasi. Mimi niko peke yangu nasoma hivi. Na kwa wewe nitavunja vunja fisi na yeye aliyempanda fisi. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ana napiga fisi na mpanda fisi.
Ndio.
Piga kabisa kwa jina la Yesu. Piga kabisa kwa jina la Yesu. Ponda kabisa kwa jina la Yesu. Piga fisi zao. Piga fisi zao kwa jina la Yesu. Piga kabisa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pua kwa moto, kwa radi ya Bwana. Pua kabisa kwa jina la Yesu. Pua hizo ngome zao, pua silaha zao, pua uchawi wao kwa jina la Yesu. Pua kabisa. Wote wanajipanga mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Pua wote kwa jina la Yesu Kristo. Nanyesha mvua mishale ya moto. Piga kabisa. Maana imeandikwa, anafundisha mkono wangu vita na mikono yangu vita vita shaba, nami nakamata mishale ya moto. Sana idadi yao. Piga shabaha. Watajificha wapi na uso wa Bwana? Maana uso wa Bwana unajua tena mabaya ili apate kuleta kumbukumbu lao duniani. Nasema hivi, ili siku ya leo Mungu akaondoe matatizo au magonjwa, hiyo mikosi kwa jina la Yesu. Mimi kiukweli niwaambie tu ukweli. Tamani kupiga piga tu. Piga piga tu jamani. Hata kama natamani kufyeka fyeka tu. Anifyeka fyeka tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa nisete kuwatamkia mafahali machinjioni. Wale mafahali walioleta magonjwa kwenye maisha yako, wale mafahali walioleta mikosi kwenye maisha yako, nami nakamata upanga wa moto. Fyeka, fyeka, chinja wote kwa jina la Yesu, chinja wote, chinja wote, nami pua kwa jina la Yesu, pua kazi zao, pua silaha zao, pua ngome zao. Maana imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watupingao, tutakanyaga watesi wako kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watupingao, kwa jina lako tutawakanyaga watesi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaangusha wanaokupinga usifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakanyaga kanyaga kama jinsi shujaa wanavyokanyaga zabibu, na siku ya leo ninawakanyaga kanyaga kama tope nje ya koo, ninawakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Maana ndio mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kanyaga wote kabisa na waseta chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, anayefanya miguu kama korongo, ninawasaga wote wanaokuonea, wanaokutesa kwa jina la Yesu Kristo. Pua kabisa, ninawafuta wote kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Amen.
Kuna watu lazima muweze kusudi la Mungu kwenye maisha yenu, hadi ni lazima utajirike.
Amen.
Hadi kuna watu ni kama tunda lililoiva
Ndio. Jesus.
linatakiwa kupisha msimu mwingine.
Ndio.
Halo, hadi maisha yako yameshaiva, maisha yako yako vizuri.
Amen.
Mungu anataka kutoka na upangaji, Mungu anataka kutoka na madeni, Mungu anataka kutoka na magonjwa, lakini mashetani wamesimama, wanasema tuone mtu huyo. Leo ninaharibu viapo vyote kwa jina la Yesu walioomba kwenye maisha yako kwamba tunahakikisha mtu afiki popote. Nasema hivi, maneno yenu mnasema njia panda, mnasema kaburini, leo ninafuta futa funikiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ulisi wa Mungu ulipochoka liwatia nguvu. Hivi kweli kabisa tuwaache kabisa? Tumepiga fisi bado mpanga fisi hatujampiga. Umempiga mtu kwa silaha, ile silaha bado hujaikamata. Au umeharibu silaha, mtu kwa silaha anasema nitatengeneza nyingine. Kumbuka Biblia inasema ni mwisho kuliko mwanzo. Huu ni mwisho wa mwaka. Shetani kuzimu anaandaa ajali, anaandaa vifo. Wale walioapa wakasema tuone kama mtu huyu mwaka huu ataumaliza, ndio anaingia kwenye kazi sasa.
Kabla hujaianza, rusha moto sasa kwa jina la Yesu. Rusha moto, rusha moto unatazama, rusha moto, rusha moto, rusha moto, moto damu ya mwana-kondoo, rusha damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, haribu silaha zao kwa jina la Yesu Kristo, haribu mikosi yao, haribu mabara yao kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Unajua unaweza ukasoma neno kwenye Biblia ukajikuta umeingia kwenye kazi moja kwa moja.
Ndio.
Hiki ni kitu ambacho hakijipingi.
Yes.
Yaani malaika katika ulimwengu wa roho sasa hivi kwa makaliki.
Ndio.
Yaani malaika wanafyeka. Mungu akupe macho ya roho uone.
Amen.
Pale kijijini kwako sio ukasikia msiba yule jirani yako yule, kale kabili kale kamekufa, hata kale kababu kale sio ukasikia ukashangaa.
Amen.
Kale kachoo kale kutesa muda mrefu sio ukasikia kamekufa ukashangaa.
Ndio.
Kama uliokuwa umepanga kuleta athari kwenye maisha yako mwisho wa mwaka huu, juu yao na juu ya vichwa vyao, lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe. Nasema tena, lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe. Na kwa wewe nitamvunja vunja mwanamume na mwanamke. Yaani ni hivi, haijalishi ni mchawi ni mwanamume atavunjwa vunjwa, haijalishi ni mwanamke atavunjwa vunjwa. Na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, haijalishi ni mchawi ni mzee au ni mtoto, atavunjwa vunjwa. Na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, haijalishi amepitishwa uchawi na babu yake au bibi yake, atavunjwa vunjwa.
Amen.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake.
Ndio.
Sasa hapa kuna wachungaji shasoma, wanaweza kujua ni mchungaji wa Mungu. Kuna wachungaji wa matumbo, kuna wachungaji wa mishahara ambaye Yesu anasema wote waliotangulia walikuwa ni wezi na ni wanyang'anyi.
Ndio. Yes. Ndio.
Walikuja wamewanyang'anya mali zenu, wamewanyang'anya maisha yenu, wamenyang'anya maono yenu, leo hii mnateseka.
Ndio.
Hadi kuna mchungaji mwingine unaweza kumpelekea kichwa chako akaona kabisa mafanikio yako, ni baadaye kukuombea na kuwekea mikosi.
Yes.
Watu wengi mlikuwa matatizo, ila kuna sehemu ulikwenda kuombewa ndio matatizo yakaanzia hapo.
Ndio.
Yaani baadaye ya kung'oa akapanda. Sio kila mtu akugusa ashike kichwa chako.
Amen.
Nasema hivyo. Wewe mchungaji, wewe kuna mtu anashika kichwa chako kila saa. Kuna mtu hata mchungaji Timothy. Kuna mtu anashika kichwa chako kila saa. Kwa nini anashika kichwa? Wewe unajua ni kuombea. Kama ana uwezo wa kung'oa basi jua kabisa ana uwezo pia wa kupanda.
Amen.
Yaani kuna mtu alikuombea vizuri, alipoona umefanikiwa akakasirika tena.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hii siku ya leo hii ikawa ni siku ya kitofauti kwenye maisha yako.
Yes.
Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Yaani moto na uwasha mpaka mwezi wa tatu.
Amen.
Huu moto ukawake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Sisemi mwezi wa tatu upi.
Yeah.
Sitaji mwaka upi.
Ndio.
Yaani mpaka mwezi utakaposema sasa labda kizazi changu cha saba huko.
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani sikwambii kwamba ni mwezi wa tatu mwakani.
Ndio.
Yaani nauwasha kuanzia leo tarehe 12 mwezi wa 11 mpaka mwezi wa tatu.
Amen.
Utakaotaka wewe mwezi wa tatu upi?
Amen.
Uliozaliwa mwezi wa tatu upi? Ambao vitukuu vyako vitakuja vitaenda kutetewa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Najisikia kuhitimisha kwenye Zaburi 21 hivi. Zaburi 21. Najisikia kuisoma kabisa. Ee Bwana mfalme amezifurahia nguvu zako na wokovu wako. Umemfanyia shangwe nyingi sana. Mungu akakufanyia shangwe nyingi sana. Haleluya.
Umempa haja ya moyo wake, Mungu akakupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akakupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
wala kumzuilia matakwa ya midomo yake, yaani yale yote ulikuwa umeyaomba Mungu akakupe kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Mungu Eliya akayatende kwa jina la Yesu, maana umemsogezea baraka za heri.
Amen. Amen. Yes.
Yaani Mungu akakusogezea baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akakusogezea baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Fursa ikasogea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafanikio yakasogea kwa jina la Yesu.
Amen.
Umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Mungu akakuvike taji ya dhahabu safi kichwani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Alikuomba uhai ukampa. Alikuomba uhai ukampa. Yesu Kristo alitoa uhai wake, alikufa yeye ili sisi tuweze kuishi.
Amen.
Sema sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Sema tena.
Sitakufa bali nitaishi.
Kuzimu watakusikia.
Sitakufa bali nitaishi.
Kuzimu watakusikia.
Sitakufa bali nitaishi.
Kuzimu wewe watakusikia.
Sitakufa bali nitaishi.
Kuzimu zenu watakusikia.
Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu.
Alikuomba uhai ukampa muda mrefu na wa siku nyingi, milele na milele.
Ndio. Amen. Amen.
Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Yaani Mungu akakuangalia, Mungu akakukumbuke, Mungu wa Eliya akawakumbuke maadui zako ili akawaangamize.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen. Amen.
Amesema yeye mwenyewe kwenye neno lake, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, heri mwisho kuliko mwanzo. Sasa Mungu wa Eliya akakukumbuke, akakupe haja ya moyo wako. Kwa kuwa mfalme ulimwamini Bwana na fadhili zake aliye juu hazitaondoshwa. Mkono wako utawapata adui zako. Yaani mstari wa 8 hii hapa hii. Yaani mstari wa 8 hadi mwaka mimi nataka kabla hujaisha ni unapiga piga tu, unapiga, unang'oa, unaharibu, unakamata maadui zako, yaani unasimama kabisa, unakamata maadui zako. Wewe hata kwenda kuchokoza watu. Wao hata kwenda kuchokoza maadui wala majini. Hata unatamka tu maneno, yeyote anayeshughulika na maisha yangu, yeyote anayeharibu maisha yangu, ninamkamata sehemu yoyote alipo, haijalishi yupo angani, ardhini, chini ya maji au kuzimu penyewe, nasema ninamkamata kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nitakaloifunga duniani na mbinguni itakuwa imefungwa. Ninawakamata, ninawafunga na minyororo, funga na minyororo kwa jina la Yesu Kristo. Unawakamata, unafunga na minyororo kwa jina la Yesu Kristo. Ukishamaliza unawakongota, unaweka sehemu, unakamata kila kuna pembeni na mbele Yesu Kristo, unawaponda kabisa, ponda kwa jina la Yesu, paswa vichwa vyao. Ukisha kamata, unakamata mibega yao, tupa kwenye tanuru la moto huko, wanaishi ndani ya moto hao.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Usianze hii mama, mwaka unaisha sijafanya chochote, hii mama. Wewe. Usitafute kuhurumiwa. Usitafute kuhurumiwa. Sawa? Zaburi 2:9 anasema kwa vinywa chuma utawaponda na kuwavunja kama chuma cha mfinyanzi. Haijalishi wametengenezwa, unawavunja, unawavunja, vunja kabisa. Ni karibu hadi pale kwenye mgongo wake, kanyaga kabisa kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema hivi, utavunja taa zao na kuangua magogo yao. Maana Biblia inasema kwamba si kama mtu apigie ngumi hewa, kwa jina la Yesu Kristo unavunja meno yao, vunja taa zao. Yaani unawaoa wao, silaha zao, nyumba zao, uchawi wao, unawaoa na watupa vijijini huko, wakuachie uchawi.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kiukweli hadi hapa Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mstari wa 8 sasa. Mkono wako utawapata adui zako wote.
Ndio.
Haijalishi wapo kwenye shimo, mkono wako lazima uwapate maadui zako.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani unachukua mkono wako, unachukua na damu ya Yesu unatoka kwenye mkono wake, unaipaka hapo.
Ndio.
Hapo mkono wako sasa, kwa sababu ushakombolewa, unawakamata maadui zako sasa, unawadaba ni maadui.
Watoto wanajua kama panzi, wanajua wanapodawaka panzi.
Ndio.
Kama wote, kama wote, kama wote, kama wote. Unaambia imeandikwa, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, apate kuondoa kumbukumbu lao duniani.
Yes. Amen.
Ninawang'oa duniani hapa, msiwepo nyie.
Yes. Ndio.
Hadi unawatangazia, unawatuma kabisa kwenye tawi la moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Halo, anayenielewa aseme amina kubwa.
Amen. Amen.
Sijasikia.
Amen.
Mkono wako utapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawapata wanaofanyaje?
Wanaokuchukia.
Yaani mtu anakuchukia tu bila sababu tu.
Ndio.
Mtu ana maroho yake ya kichawi ya uvivu tu kama ya Kaini, anakuchukia tu. Wewe umeongeza chao, anachukia. Kwa sababu yuko pale huku baraza limepitisha tu. Sasa mtu huyu jina lake limepita, tumuongezee mshahara. Nasikia tumuongezee mshahara nini?
Ndio.
Kule kule wanakamata na kutoa kwenye hicho kikao, tupo huku nampata tupo la kualisha.
Yes. Amen.
Mtu wakati huku hoja zinapita anakimbia chooni.
Amen.
Halo?
Amen.
Na akikaa chooni atamani kuambia huko ni akitaka kutoka yaanze tena upya.
Amen.
Hadi mpaka wewe jina lako lipite wagonge na muhuri ndio atoke sasa kwa hapo.
Hallelujah.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hadi kuna watu baraka zipo wazi. Ila kuna kengine kanakata upande pembeni kanipa kapambe kale.
Yes.
Walikuwa wanaangalia picha za kihindi wako wanaziweka sana hiyo vitu.
Ndio.
Vielele.
Yes.
Leo hii mnasema vichawa.
Amen.
Unasikia kwamba huyu subiri subiri kwanza atakuzidi. Sababu anajua wewe ukishapata hela ni mtu unayejiamini.
Ndio.
Ukipata hela unabadilisha gari.
Yes.
Ukipata hela nyumba yako utaipaka rangi nzuri. Ukipata hela ndugu zako watakuwa vizuri.
Yes.
Tuma huko kwa mkono wa Mungu kwa wapate maadui zako kwa jina la Yesu. Naenda mstari wa 9. Nisikize kwa makini. Naongea na watu.
Amen.
Kama useme amina, bora useme amna ili nijue
Amen.
utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako.
Ndio. Yes.
Bwana atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala.
Ndio. Amen.
Moto ukawale adui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Moto ukawale watesi wako kwa jina la Yesu. Moto ukawale, moto wa Mungu Eliya ukawale kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua show ya Eliya walimwambia wewe mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mfalme akasema shuka.
Amen.
Sasa kabla sijashuka mimi natanguliza moto.
Yes.
Ukiweza kustahimili wa moto ndio nitashuka.
Ndio. Amen.
Kama mtu wa Mungu moto ushuke, moto ukashuka ukamlamba 50 na 50 wake.
Ndio.
Wajane 50 huko wamebaki huko.
Ndio.
Mfalme akatuma tena wengine. Wewe mtu wa Mungu, mfalme akasema shuka, wakaweka neno upesi. Akasema safi. Mbona hizo maiti hapo zimeungua kwa moto? Haya, kama mtu wa Mungu moto ushuke na ukulambe wewe na 50 wako. Moto ukashuka. Moto ukaungua.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Huyo ndio Mungu wa Eliya. Akishusha moto, alitupa maji, kuni, mawe, mavumbi, kila kitu kinalambwa.
Ndio.
Huo moto ushuke kwenye kambi ya maadui zako.
Amen.
Pale pale kwenye mashauri yao pale, maana Biblia inasema kwamba Mungu atatengua mashauri ya waovu.
Amen. Yes.
Pale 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 kwenye mashauri yao pale wanapokaa, Mungu ashushe moto pale pale. Nini? Yaani wakalambwe.
Amen.
Haya nayoongea leo unaweza usiyajue, lakini ipo siku utakuja uyajue.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako.
Ndio.
Bwana atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Huu moto unauachilia. Fanya mikono yako hivi, afu inua kichwa chako juu. Huu moto ninauachilia, ninauachilia moto wa Mungu Eliya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Matatizo yote yanayokutangulia, yanayokufuatia leo neno juu ya maisha yako yakalambwe na moto kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo ikawe siku ya kipekee kwenye maisha yako, ni siku ya kumbukumbu kwenye maisha yako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amina. Kwa leo naomba niishie hapo. Mungu wa Eliya